Katika ua unaozunguka boma hili kuna mambo mengi yanayokera familia hii. Matumaini yao maishani ni finyu. Tulikutana na watoto hao waliojawa tabasamu licha ya hali yao ngumu maishani. Tuanze naye Phyllis Kerubo. Amini usiamini, ni msichana wa miaka 14. Dadake mkubwa ndiye huyu, ana umri wa miaka 16. Tofauti ya miaka miwili tu. Mtoto mwingine katika familia hii ni Doris Bosibori aliyezaliwa mwaka wa 2004. Watoto hawa wana uvumilivu mkubwa licha ya umri wao mdogo. Wana uvimbe tumboni, mgongoni na viungo vya mwili pia vimevimba. Licha ya uchochole katika familia yao, waliweza kupelekwa katika hospitali ya Kenyatta mwaka 2009 wakiandamana na mama yao, na safari yao ilikuwa yenye masaibu mengi. Walitorokwa, walidharauliwa katika kile ambacho mama yao Esther Kwamboka alisema kilikuwa mahangaiko ambayo hayangeweza kuliwazwa hata kwa machozi.
Kazini yangu kuangalia hawa watoto, akanitoroka akaniacha hapo. Sasa ngatoka, sijui mali naenda mali natoka. Nikapata mama mwingine anaitwa Teresa Bukumba. Alikuwa anauza uji, akanipeleka kwake, akanipatia maji, nikaoa. Sister Juliet aliangalia watoto akashangaa. Sasa akaita watu wa MTV. Wakatusaidia tukapeleka hawa watoto Kenyatta Dr. Plaza.
Baada ya jitihada zao kugonga mwamba na hawakuweza kusalia hospitalini kwa uchunguzi zaidi baada ya upasuaji, iliwabidi warejee nyumbani. Ni msamaria mwema tu aliyewasaidia walipoishi kwake katika eneo la Kware, Ongata Rongai, viungani mwa jiji la Nairobi.
Kutoka hapo ndio nilikaa, nimekaa, nimekaa, nimesumbuka na huyu mtoto analia, anasikia uchungu. Mimi na sina kitu nitafanya. Ndio kazini yangu akikuja kunipeleka huko Nairobi. Usiku hawezi lala mzuri, anamomoa ibaya, analia, anakaa, analia, anasumbuka sana. Arali misuli, hao arali misuli, wanasumbuka sana. Wanalia. Hata mimi nashinda kulala, hata mimi nakaa, hata mimi naanza kulia, hata baba yake anaanza kulia. Sasa tunashindwa kitu tutafanya kwa hawa watoto.
Baada ya ziara yao ya kwanza hospitalini, madaktari walipendekeza kuwa ingewafaa warejee kwa uchunguzi zaidi, lakini uchochole wao haukuwa na adabu ya kuruhusu mifuko yao iwarejeshe Nairobi. Baba ya watoto hawa aliketi pembeni akiwa kimya, uzito wa mateso ukizamisha mizani ya matumaini yake. Kinachokera ni kwamba watoto hawa waliwahi kuchangiwa pesa wapelekwe Marekani kwa matibabu. Akaunti ya benki ilifunguliwa, hadi wa leo hawajawahi kuona hata senti moja. Amekuwa akihangaishwa na msanii mmoja mashuhuri wa humu nchini. Kulingana na mama wa Nyaboke, alikuwa mwerevu sana darasani, alipenda kusoma na alikuwa na hamu ya kutia bidii ili siku moja aisaidie familia yake. Ni mtoto mcheshi.
Daktari.
Unataka kuwa daktari kwa nini?
Ponyesha watu.
Ndio masaibu ya familia hii kwamba licha ya hali yao, kila uchao wanaporauka, mwangaza wa jua na milio na furaha ya ndege wanaokula bila kupanda ndio huwapa matumaini. Lakini giza linapoingia linawakumbusha kwamba hawana mbele wala nyuma. Wanauguza makovu ya vidonda vichungu moyoni, lakini kwamba siku moja itafika na kilio chao cha haki kitasikika na maisha yao yataangazwa kwa mwanga mweupe tena.
Naenda watu milimani mwako mbeni kuna watu ambao wamefungwa walete waokolewe.
Peter Moss, makala ya Maisha Peupe, KTN Leo.